Lakini kabla kumpisha Ustadh Badru akaribisha wageni, tutamkaribisha mdiri wetu, rafiki yangu wa karibu, inshallah azungumze hata kama kwa uchache.
Ndugu zangu, nimepata amri kwa ndugu yangu rafiki yangu Ustadh Juma ambaye tulishirikiana kwa muda mrefu sana kabla ya kuja katika mji wake na kunashirisha Uislamu. Amenipa fursa ya kuzungumzia Uislamu, na hakika tuna walimu zetu hapa, sitokuwa na nafasi ya kuzungumzia lolote maadamu mashekhe wetu wako hapa, Ustadh Badru uko hapa, mzee wangu Sheikh Muhdhar uko hapa. Kwa hivyo nashukuru kwa kunikaribisha mbele za watu hapa, na mimi pia nitachukua fursa hii kuwakaribisha wazee wetu, walimu zetu, mashekhe zetu ili watupe mawili matatu, kwa sababu kulingana na muda pia hautoruhusu tuchukue muda mrefu wa kuzungumza. Kwa hivyo inshallah nitampisha na kumkaribisha mwalimu wangu Ustadh Badru yatupe mwelekeo kuhusu maelezo ya kuhusu dini ya Uislamu. Falyatafaddal mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, leo ni siku ya furaha. Furaha ni kukutana mahala kama hapa katika mtaa hunu wa Serenge. Lengo na shabaha ni kuweza kuona ndugu zetu ambao na wao wamepata nuru ya Uislamu na leo wataweza kutamka shahada kwa kusema la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Raha yote iliyoko duniani iko katika dini ya Uislamu. Ukiishi Muislamu utafanikiwa hapa duniani, na ukifa warudi kwa Mola wako akuingize mahala pema. Ndugu yetu Ustaz Saidi kutoka Matano Mane ametoa khutba nzuri kwa lugha ya nyumbani na kutuonyesha kwamba Uislamu si kanzu na kofia, Uislamu si buibui na maleso, Uislamu ni imani, na alama ya imani kupitia kwa Ustadhi Juma leo Mwenyezi Mungu amempenda, Mwenyezi Mungu amemchagua, ametuwekea jengo kubwa kabisa hapa la kuweza kumwabudu Mola wetu. Ameeleza historia yake vile Mwenyezi Mungu alivyompenda na akamchagulia dini ya Uislamu. Sasa Ustadhi Juma anafanya kazi kubwa kule Matano Mane na wale anaoshirikiana na wao, mpaka mkaweza kuona hawa wanafunzi wetu wa kiume na wanafunzi wa kike ambao asili yao ni Wagiriama, lakini leo wanajua kuisoma Qur'ani. Aliyotusomea Qur'ani hapa ni mwanafunzi wa kike. Kasida ametutolea ya lugha ya Kigiriama na nyingine ya Kiarabu. Sasa wewe kuwa Muislamu ni kusoma. Hakuna Uislamu bila ya kusoma. Ni lazima tujitahidi kusoma, na Mungu ametuletea msikiti hapa ili tusome, sababu Mtume Muhammad alipokwenda Madina, kitu cha kwanza kabla hajajenga nyumba yake alijenga msikiti. Msikiti na kazi kubwa kwa Waislamu. Msikiti unafundisha mambo ya imani, msikiti unafundisha mambo ya mapenzi, kumpenda Mungu na mtumi. Msikiti wafundisha watu kuketi pamoja, watu kusaidiana, watu kuhurumiana. Mahala popote pamejengwa msikiti imekuwa ni center parliament ya Waislamu. Mwenye mashakili yoyote anakuja msikitini, anauliza masuala yake ya kidini, kama ni mambo ya kijamii, kama ni mambo ya harusi, kama ni mambo ya msiba, Yote yanapitia katika mfumo wa Kiislamu sababu kuna msikiti. Ustadhi Juma tujenge msikiti, kazi yake imekwisha. Kazi imebakia kwetu sisi tulioko hapa. Je, kama tulivyoelezwa hapa, msikiti utafanya kazi? Mwalimu tumeshaletewa. Je, sisi tutakwenda kusoma? Msikiti utakuswaliwa, tutakwenda kuswali? Kutakuwa na madrasa ya kufundisha watoto wadogo na mabarobaro na kina mama. Kina mama yatakana musome. Leo katika mji wa Gongoni, wakina mama wameenda kusoma, wamesoma kuanzia alif b. Mama ambaye kwamba sasa ameozesha hata watoto wake wa kiume na wa kike, ana miaka 50, ameanza kusoma alif b t th mpaka amemaliza juzuu, ameingia kwenye Qur'ani mpaka akamaliza, amesoma class 1 mpaka class 6, akafanya mtihani akapewa certificate. Sasa na yeye anakwenda katika vijiji vingine kutangaza Uislamu. Sasa utaenda kutangaza Uislamu ikiwa ukusoma? Bila shaka tutawekewa hapa nafasi ya kina mama wasome. Muislamu ni yule aliyoisoma dini yake. Ukiisoma dini yako utakuwa ni Muislamu wa kisawasawa. Na kina baba pia, tujeni tusome. Hili jengo lataka watu wasome. Tusiposoma sisi tutastakiwa na Mwenyezi Mungu atatulipiza hapa hapa duniani. Kwa hivyo mwalimu yuko, nafasi iliyobakia ni yetu, tufanye bidii tuje kusoma. Chochote kinachofanyika tuwe twajua. Insha Allah Taala tumuomba Mwenyezi Mungu ambarikie ustadhi wetu Ustadhi Juma, na Mwenyezi Mungu abarikie wakazi wote walioko katika mtaa hunu wa Serenge na majirani wao na watu wao wa karibu. Tushikamaneni pamoja, tushirikianeni pamoja. Tuona madrasa,
Aliojenga ni Said Mbarak na familia yake.
tuangalie leo kwa sababu ya kujengwa ni wewe. Kwa hivyo Said Mbarak pia na ahli yake Mwenyezi Mungu abarikie sana, lakini na wewe kutoa ardhi umechangia kiasi kikubwa mambo haya yaweza kufaulu. Je, kusoma tutashindwa? Inshallah taala tufanye bidii tusome na Mwenyezi Mungu atawajaza kheri. Mpaka hapa mimi nitakoma, nitamkaribisha mkubwa wangu Sheikh Muhammad Dor, na yeye akimaliza atamkaribisha sharifu wetu As-Said Muhdhar Khitam. Sharif, baada ya Said Sheikh Muhammad Dor, nafasi itakuwa ni yenu. Mimi nilikuwa nawatengenezea barabara. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustadh Badru akiwa amesema ametupangilia ndia, ndio kazi kubwa. Kama ilikuwa hakuna ndia hatungefika sisi hapa. Basi tumshukuru sana kwa kutufungulia ndia ya kutupa nafasi kuzungumza. Na mimi naanza kwa kuwa mkuu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Lau mngekuwa mko karibu na mimi hapa, mngeona haya magoti yanavyotetemeka kwa furaha, kwa furaha na matozi ya kwenye moyo wangu. Ustadh Juma, yote ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila kitu kina sababu.
Alhamdulillah.
Maeneo haya yalikuwa yakitawaliwa na Mreno. Alipoondoka Mreno kushindwa kwenye vita na dola ya Oman, halafu dola ya Oman kwenye maelewano na Mwingereza, tukawa tuko chini ya Mwingereza. Alipoondoka Mwingereza tukawa chini ya utawala wetu wenyewe. Lakini wote hao hawakuweza kutupa ardhi watu wa maeneo haya Wakaweza kutujengea Baitillah na madrasa ya kusoma dini, ila Mwenyezi Mungu alipomjalia Ustadh Juma.
Alhamdulillah.
Hili ni jambo ambalo tarehe ya leo kwetu sisi kama viongozi wa dini itabakia na sisi mpaka yaumul qiyama.
Inshallah, inshallah.
Ikiwa Ustadh Juma hakutoa ardhi, basi mengine yote hangewezekana kupatikana kabisa, kwa sababu mpaka ipatikaniwe ardhi, halafu Mwenyezi Mungu hutoa sababu, akaja mfadhili akajenga la kujenga. Hakika siku ya leo ni siku ambayo tarehe itakumbuka ya kwamba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuona nur kwenye masala ya dini na kutoka kwenye kile kiza walichokuwa nacho kwa miaka mingi, leo Mwenyezi Mungu amewajalia kwa taufiki yake, insha Allah watakuwa miongoni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio tarehe ambayo itabakia kwa maeneo haya, kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya mashughuli ya mashekhe wetu walizonazo za masala ya da'wa. Tutachukua nafasi hino ya kumkaribisha Sharif Mudhar Khitami aje atupe ya umuhimu na chakula cha moyo, ili Waislamu na wale ambao watakoingia kwenye Uislamu, Waislamu tunataka tujikumbushe, na ambao wataingia kwenye Uislamu tuwaelezee kheri za kuingia kwenye Uislamu. Sitaki tena kurejelea alozungumza shekhe langu Ustadh Badru, lakini ni muhimu sana kwa sani zetu, hususan watoto wetu, hususan watoto wetu. Madrasa ni lazima tuwapeleke, ni lazima. Imamu wetu inshallah tumpa nasaha awe akiweka nyakati mbalimbali za wazee wa kiume kwenye masala ya darsa na wadhi. Vile hali ya hapa ilivyo, yeye mwenyewe na kamati ya msikiti watapanga, lakini ana jukumu kubwa sana mara kwa mara kuwakumbusha kina baba na kina mama, na yeye ndiye mashallah atakuwa ni mwalimu wa madrasa. Basi kwa kushirikiana na ndugu yetu Abu Shuraim, ambaye kama si yeye na taufiki ya Allah sisi hatungejua haya. Wale ambao waliojenga, kwa kila ambaye alitoa kidogo au kingi, Mwenyezi Mungu atawalipa kila la khairi, kwa sababu hino ni sadaka jaria, ni sadaka ya kuendelea.
Amin.
Waelewe wale walioitolea kuanzia ardhi mpaka mwisho, thawabu zangia zangia mpaka siku ya yaumul qiyama. Watakaosomeshwa kila harfu, wajue wale waliojenga madrasa watapata thawabu mpaka siku ya yaumul qiyama. Tumshukuru sana sana imamu wetu wa Mandhry ambaye ndiye Abu Shuraim kwa juhudi ambazo anazofanya fi sabilillah, kama tulivyoambiwa, si afanya kwa masala ya kulipwa, lakini ajua ya kwamba kesho akhira malipo atapata na inshallah atapata. Nachukua nafasi hino kumkaribisha shekhe wetu, mwenyekiti wetu, aje atupe chakula cha moyo inshallah. Sharif Mukhdhar Khitami, tafadhali tafadhali.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah binicmatihi tatimu salihat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii.
Neema kubwa sana. Wakafaa biha min neema, neematul Islam ni neema ambayo kwamba ni kubwa sana. Afaman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Mwenyezi Mungu akikundulia Uislamu basi huwa ni nuru kutoka kwa Mola wako. Leo mimi nina furaha sana. Nilikuwa nikimwambia Sheikh Dori nimeyavunda mambo mengi leo, lakini kwa kupima uzito wa jambo kama hili, Na hakika nimethibitisha ni kuwa jambo kwanza, kwa kuwa Ustadhi Juma mimi alikuwa sikujua, siku zote niko na yeye, lakini hajanambia ile kazi aliyoifanya.
Alhamdulillah.
Na hakika mzee wangu ambaye ndiye aliosababisha kumuonesha ndia huyu kijana, leo yuko kwenye raha kabisa barzakh. Kuna bwana mmoja alionekana barzakh ana shida sana na rafiki yake. Siku ya pili akamuona yuko kwenye raha sana, akamwambia, jana nakuona wewe una tabu sana, alikuwa na adhabu, lakini leo mtoto wangu amepelekwa madrasa na ametamshwa bismillahir rahmanir rahim, kaburi yangu imejaa nuru na mimi nimekhafifishiwa kwa ile nuru ya bismillahir rahmanir rahim. Sasa je, Sheikh Juma kwa kazi aloifanya yeye, na hakika mzee wangu yuko kwenye starehe kubwa sana. Alimfanya huyu kama ni mtoto wake. Baada ya kumpeleka kusoma akawa yuko karibu na yeye sana na alikimpenda sana. Sisi tulikuwa hatujui, lakini ile safari ambayo kwamba alokwenda ya kuitafuta haki kama vile alivyotueleza, ni hakika aitafuta, amekuwa kama Salmanul Farisi. Salmanul Farisi alitoka kwao Fursi, alikuwa akikaa akipita kwa mkubwa wa kanisa akawa apata mafundisho, kwa sababu wazee wake walikuwa wakiabudu moto bila kuambia watoto wale wazee wake. Kisha yule padhiri akawa yuko ni mtu mzima, akamwambia, je, ukifa mimi nitakwenda kwa nani? Yule padhiri akamwambia, kuna mtume akhiri zaman anakuja, yuko Arabuni. Basi mtume huyo ana alama mbili katika mabega yake, ana alama ya pete ya utume, na alama ya pili hachukui sadaka, lakini huchukua zawadi, hadia. Salmanul Farisi, sahaba mkubwa sana, akatoka akaja mpaka Madina. Akija Madina, mtume hajaja Madina mpaka mtume akaja akafanywa mtumwa pale.
Na Myahudi. Alipofika Mtume akawa amtafute zile alama mbili alioambiwa. Siku hiyo akawa yuko karibu na yeye, Mtume akajua huyu atafuta nini, akamuonesha ile alama. Kisha akamwangalia akaona kwamba hatukui sadaka, piacho yeye hutoa wapa watu. Akajua, akasilimu. Aliposilimu Mtume akafanya mchango mkubwa ili akombolewe kwenye utumwa. Kisha Mtume akasema, Salmanu minna ahlal baiti, Salmanu ni katika sisi nyumba ya Mtume. Kwa vile ile shida aloipata kuitafuta haki, akaipata haki na akaifuata haki. Na leo Ustadhi Juma ametuonesha namna gani alivyoifanya ile, alivyoitafuta haki. Hakutosheka yeye kusilimu, akawasilimisha na wazee wake na ndugu zake, na mpaka leo aendelea kwenye safari hii. Hivi sasa yuko huko asomesha. Mtume asema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule mwenye kuisomesha ile Qur'ani na akafundisha. Yeye pia vile vile hamu yake ni hapa. Alamatul imani hubbul watan, alama ya imani kupenda pale kwake. Ametoa ardhi yake hini kwa moyo mkunjufu, amejenga msikiti. Kitu cha kwanza kilichojengwa ulimwenguni, Mungu hakujenga mamoli. Mwenyezi Mungu alijenga msikiti. Inna awwala baitin udhiya linnasi lalladhi bibakkata mubarakan. Mungu alijenga nyumba ya kwanza ile Alkaaba, msikiti. Kisha na Mtume kitu cha kwanza alojenga Madina, alijenga msikiti. Maswahaba walitangulia kabla Mtume hajaja Madina, walipofika Quba wakajenga msikiti. Kwa hivyo nyumba ya kujengwa ni msikiti, na nyumba ya kutumikiwa ni msikiti, na Waislamu ndio watu wa kuhudumikiwa. Leo tumekuja na mashekhe wakubwa wakubwa hapa, akiwemo Ustadh Badru. Amepoteza maisha yake yote kutoka ni mtoto wa miaka 6, miaka 7. Amelelewa kwenye nyumba ya Kiislamu, amelelewa kwenye Qur'ani, amelelewa kwenye elimu, ameinuka kwenye elimu. Wanafunzi wake ni wengi sana. Ni mtu ana mashughuli mengi sana. Leo amekuja kujitolea hapa, ni jambo kubwa sana. Sheikh Muhammad Dor ni mtu ambaye kwamba ana mashughuli ya kila aina. Waislamu wote, maimamu wote walioko Kenya wako chini yake yeye.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ni watu muhimu sana katika mujtamaa wetu. Twawaambia watu wa kijiji, Ustadh Badru na Sheikh Muhammad Dor na mimi, sisi tuko na nyinyi.
Takbir.
Tuko na nyinyi kwa hali na mali. Twajua matatizo yaliyoko, lakini hakuna matatizo. Hakuna matatizo, Mwenyezi Mungu atayatatua kabisa, kwa sababu wenye kutatuliwa yale matatizo wako tayari. Mwenyezi Mungu ajua zile nyoyo zimekabili vipi.
Sisi ni kumkabili Mwenyezi Mungu kama yalivyokuwa na yatakuwa. Leo kuna msikiti, leo tutakuwa na madaris, leo tutataka kufanya kila aina ya program katika mahali hapa. Kwa haya machache nasema ahsantum wa jazakumullahu khair.
Mashallah. Jazakumullahu khair khair jaza. Kama walivyotangulia wahadhiri, zaidi tuwamwombea ndugu yetu Said Mbarak na hali yake, Mwenyezi Mungu ajaze kila khairi, awape siha na afya, awahifadhie mali yao na wazidi kuendelea mambo mazuri kama hayo inshallah. Bila shaka Sheikh Said umefurahi kwa hudhuri ambayo umeona inshallah, na mashaikh mbalimbali wamekuombea dua inshallah. Kabla hatujawaita wale ndugu zetu ambao wanataka kuingia katika nusra Allah kusilimu, basi inshallah tutawaomba wajitayarishe. Upande wa wanaume inshallah watakuja mbele hapa mwanzo, tumalize na wao wapige shahada kwa pamoja, kisha kina mama nao waje mbele wapige shahada kwa pamoja inshallah. Lakini kuna kitu muhimu inshallah nataka kueleza. Abu Shuraim nafikiri nishakuelezea kuhusu kijana ambaye yuko hapa, alitoka sehemu za Tanzania mpaka wa Nairobi na Tanzania. Baada ya kuona haki akasilimu, na baada ya kusilimu ikawa haizi kukaa kule kwa sababu babake ni pastor, ikabidi aje Mombasa. Kuja Mombasa ikawa ni ngumu kukaa Mombasa. Akashukia msikiti wa Konzi pale, akampata Lamin, na Lamin inshallah vile tu kwa pamoja naye akamwelekeza kwangu. Baada ya kusoma hiyo markazi ambayo ndio ilikuwa na Ustadh Said hapa, akarudi kwao. Akifika kule kwao watu wake akamkataa, hakumkubali. Madamu silimu sisi na wewe pamba na moto, rudi kule kule. Ndugu zake wote akawa wamemkimbia, wote hawamtaki kwa hakika. Ikarudi tena huku, ikawa yuko huku na tumemketisha kule, lakini sasa juzi akanipigia simu kama miezi mitatu, kwa ustadhi nimeshakuwa mkubwa, nataka kuoa na kule nimeshafukuzwa, naambiwa nisiende. Kwa hivyo nimezungumza na mwenye kiwanja hapa, anasema ataniuzia kwa 30,000. Kama nitapata basi nianze kujenga nami nipate nianze kuendelea na familia. Kwa hivyo kwa hapa inshallah. Yuko wapi Said Abubakar? Abubakar? Abubakar. Wallahi amenisitiza sana. Abu Shuraim muone inshallah. Abu, kwa wale ndugu zetu ambao inshallah na bila shaka wote hawa naona wamekuja wataka kusilimu inshallah. Kwa hivyo tutoke hapa inshallah tupige shahada kisha tuangalie mambo mengine yanayofuata. Ndio huyu inshallah. Abu Shuraim wasemaje? Ajieleze ama yatosha vile nilivyoeleza? Hebu jieleze. Kiwanja vipi nini? Wewe ni nani, watoka wapi? Jieleze kwa fupi fupi haraka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jieleze kwa haraka haraka. Wewe ni nani, watoka wapi?
Alhamdulillah, jina langu ni Abubakar Marwa Nyamwinara. Mimi sio mkazi wa hapa, lakini nimepatikana hapa kwa rahma za Mwenyezi Mungu, na nimepatikana hapa kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya kusomea Uislamu na maisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika hatua nzuri, hatua ambayo kwamba na kumshukuru Allah. Nimepitia mengi kimaisha, lakini nashukuru kwa hatua niliyofikia. Basi Mwenyezi Mungu ananipa nguvu, na pia ndio maana nimefikia hatua nimeona kwamba ni bora nikatulia ili mawazo yangu yaweze kutulia pia. Inshallah. Kwa tangu nisilimu ni takriban miaka 4 sasa hivi.
Asante.
Miongoni mwa tatizo pia ni huyu bwana. Hebu njoo. Babake ni pastor huyu, lakini akaona dini ya Kiislamu ndio peke yake ndio dini ilibakia. Alikwenda Lamu kule, alhamdulillah. Watu wale buchari gani kufanya Komani pale kwa wale kwa Hamad, wakamsilimisha alhamdulillah. Sasa babake ni pastor. Sasa yeye ameamua ataka kusoma ile markazi ya Said Ponda, wako karibu karibu tu. Anasema kama kuna mtu atamsimamia inshallah yuko tayari na kusoma kazi, aache aendelee na masomo ya dini inshallah. Kwa hivyo inshallah utawaona kisha tutamsaidia vipi inshallah. Sasa tuwakaribisha wale ndugu zetu ambao wako tayari kusilimu inshallah waje mbele tuwasilimishe inshallah. Kuja mwenyewe. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Oho, mashallah. Mabiri. Oho. Alhamdulillah. Ndugu yangu pia huyu. Mashallah, mashallah.
Inshallah sasa hivi tunawatemsha shahada ndugu zetu hao ambao wamependa Uislamu, na tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na wao fi dunya al akhirah, awatengenezee mambo yao, awasuluhishie mashakili yao, awape furaha katika mioyo yao fi dunya al akhirah. Na wengine pia waige mfano kama huo, walioko mbali waje na wao pia waingie katika Uislamu. Sasa Uislamu ni maneno haya, madamu mioyo yenu imeshakubali Uislamu, sasa ni kudhihirisha kwa kutemka matamshi haya yatakayofuatia. Mimi nitakuwa nikitamka na nyinyi mnifuatilia.
Kuna moja
Haya, tunaanza kutamka. Bismillahi arrahmani arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nimekubali katika moyo wangu na nimetemka kwa ulimi wangu kuwa hapana mola, hakuna Mungu anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake, isipokuwa yeye Mungu mmoja peke yake. Na nimekubali katika moyo wangu, nimetemka kwa ulimi wangu kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote duniani. Na nimekubali katika moyo wangu, nimetemka kwa ulimi wangu kwamba Isa ambaye ni Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala si mtoto wa Mungu. Alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Takbir! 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 Ndugu zangu mlioko hapa hivi tayari nyote ni Waislamu. Allahu Akbar.
na kama mzaliwa leo
Na ni leo kama mmezaliwa leo, inshallah taala Mungu ana furaha juu yenu, na chochote mtakachoomba kwa Mungu inshallah mtapata. Palipobakia ni majina, kwa sababu mtu akiwa Muislamu atakana vile vile apate jina la Kiislamu. Tutaanza kwa mzee wetu ulioko mwisho. Wapenda jina gani la Kiislamu ili tumelisajili hapa?
atakautaje majina ile.
Naam, jina gani wapenda katika majina ya Kiislamu? Naam, Ali, takbir. Naam, ndugu yangu waitwa Hamisi. Hamisi Abdallah, inshallah jina lako jina la Kiislamu hilo na kifikiria tosha. Shukran. Takbir. Naam. Mariam, takbir. Mariam ndo mamake ya Isa, ndio alomzaa Isa. Isa si mwana Mungu. Shukran mama Mariam. Wa pili wake Bima Fatma, shukran, takbir. Watatu Mama Amina, mamake Mtume Muhammad, takbir. Wanne Mama Sofia, huyu aliolewa na Mtume, takbir. Fatma, takbir. Mtoto wa Mtume Muhammad alikuwa aitwa Fatma. Naam. Rukia, takbir. Mmoja katika watoto wa Mtume Muhammad aitwa Rukia pia. Naam. Swaumu, takbir. Karibuni tutafika kwa mwezi wa swaumu, tutafunga swaumu. Naam.
Nitaandika majina. Anza na yule wanaume.
Asema nani? Rukaya, takbir. Naam, mwingine Nuru, mashaallah, Mungu atie nuru katika kijiji kizima. Takbir. Mariam, mashaallah, jina zuri, takbir. Khadija Saleh, mashaallah, takbir. Hajra, takbir. Mke wa Nabii Allah Ibrahim alikuwa aitwa Hajra. Naam. Salma, takbir, jina zuri kabisa hilo. Fatma, takbir. Fatma pia takbir. Mariam, takbir. Mama wetu wa mtaa, Mama Mariam, takbir. Khadija, takbir.
Aisha, takbir. Mke katika wake za Mtume alikuwa aitwa Aisha. Malkia, takbir. Mfalme huyo. Zulaikha, jina kubwa kabisa, takbir. Bi Khadija, Allahu akbar, takbir. Husna, jina zuri, takbir. Ruqayya, takbir. Fatma, jina kubwa, takbir. Naima, inshallah, takbir. Riziki, inshallah Mungu atupe riziki za halali, takbir. Aisha, jina kubwa, takbir. Hanifa, jina kubwa kabisa, maana mimi nimeacha mila za ukafiri nimekuwa Muislamu, takbir. Nasra, takbir. Kazo, inshallah, lakini mzuri pate jina la Kiislamu.
Kazo Kiarabu ni Jamila.
Kazo, waambiwa jina ni Jamila, kwa hivyo umesikia? Kazo ni mzo na Jamila ni mzo. Safia, takbir. Amina, takbir. Mariam, takbir. Mariam pia takbir. Kwa hivyo kina mama, kuanzia sasa hivi nyinyi nyote ni Waislamu, na alhamdulillah neema iliyokuweko kwamba wengine wenu wamepewa majina ya Kiislamu, ima kwa sababu wazee walikuwa ni Waislamu ama ni washangazi Waislamu, kwa sababu tuna tabia akizaliwa mtoto apewe jina la babu ama la baba au la anti au nini. Sasa kubwa ni kusoma, tufanyeni bidii tusome, tufanye bidii tuje hapa, tushapata mwalimu atatusomesha, na tunaye ndugu yetu Bwana Rama yuko pale jirani. Basi inshallah taala tutashirikiana katika hali na mali. Namuomba Sharif, simama uwatilie dua hawa wanawake waliosilimu na kina baba waliosilimu, Mwenyezi Mungu atie baraka. Hawa watoto wa kike hawana neno, majina yao inshallah watapewa tu yoyote atakayechukua Juma. Hawa tayari madamu wazazi wao ni Waislamu, moja kwa moja wao pia ni Waislamu inshallah taala, na madamu wametemka hapa, basi moja kwa moja ni Waislamu. Tafadhali Sharif.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.